Shukuru taasisi ya Yetu Foundation kwa kuweza kutusaidia na kutuletea hivi vifaa vya michezo na pamoja na viti mlivyotuletea vitatusaidia sana.
Kusema ukweli, kabla ya mradi huu tulikuwa na tatizo la viti. Tulikuwa na tatizo la viti kiasi kwamba wakati mwingine ilikuwa inabidi walimu hata tunachukua tukiwa na kikao hata cha walimu tu ofisini, inabidi tuchukue madawati ya wanafunzi ili tuweze kutosheleza.
Viti vilikuwepo vichache, vimechakaa, vingine vimekatika. Walimu walikuwepo wanakaa kwenye madawati.
Hata kulingana na madarasa yetu, tunaweza kuomba madarasa yetu yakaweza kutiwa tafadhali madirisha, sababu wanafunzi wa hapa kuna wanafunzi watundu wanaweza ruka kwenye madirisha na wakaweza kuumia.
Naahidi tutakuwa bora shule yetu katika sekta ya michezo na kiafya pia.
Nimshukuru sana dada Joyce, amekuwa mwaminifu mno juu ya ahadi zake. Miaka karibu minne mitano, sio michache, mtu mwingine angepotezea tu, lakini dada yule amekuwa mwaminifu na ametimiza ahadi zake. Kwa hiyo tunamshukuru mno.
Yetu Foundation,
Mwanga wa jamii, Yetu Foundation.
Mwanga wa Jamii.
Kilomita kadhaa kutoka barabara kuu almaarufu Shinyanga Road katika kata ya Ukirigulu wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza mpaka kijiji cha Nyamle.
Naipenda nchi yangu, nitaitumikia kwa uadilifu, sitakubali uhujumiwe.
Shule ya msingi Nyabusalu ipo ndani ya kijiji hiki, miongoni mwa shule za msingi 144 zilizopo wilaya ya Misungwi zilizo chini ya uendeshaji wa serikali kupitia ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI. Naam, shule hii ndiyo yenye kunihusu zaidi kupitia msaada ambao umetolewa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Yetu Foundation, kwa maana ya kuwafuta chozi lililodumu kwa miaka kadhaa la ukosefu wa viti vya walimu pamoja na mipira kwa ajili ya michezo. Shirika hili limetoa msaada huu, chimbuko ikitimizwa ahadi iliyotolewa na mkurugenzi wake Joyce Martin wakati alipoongoza sherehe za kuhitimu wanafunzi wa darasa la 7 na kuibuliwa changamoto ya upungufu wa viti vya walimu sanjari na vifaa vya michezo.
Viti 11 kwa ajili ya matumizi ya kiofisi.
Viti vilivyotolewa ni 11
Hata mnene hawezi akajaa.
pamoja na mipira 6. Inaarifiwa hali ilikuwa sio shwari awali.
Kilichotuleta hapa haswa ni ahadi. Hii ahadi ilitolewa na mkurugenzi wetu Bi Joyce Martin, ambaye alifika katika shule hii, aliombwa kuwa mlezi na yeye bila kusita akawa amekubali kuwa mlezi. Kwa hiyo tumekuja leo kwa ajili ya kutoa baadhi ya vitu ambavyo aliahidi. Tunajua nchi yetu ya Tanzania, haswa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anapenda sana elimu na anaipa kipaumbele sana. Kwa hivyo Bi Joyce Martin anamuunga sana mkono na akaonelea ya kwamba kwa upande wa elimu aweze kutoa mipira. Mipira tunajua kwamba michezo ni afya na pia michezo inaleta ajira. Kwa hiyo alionelea kutoa mipira itafanya wanafunzi wachangamke, wafurahie kuwa shuleni. Ni vitu ambavyo wanafunzi wanapenda. Na pia kwa upande wa viti tunaona mtumishi yeyote angependa kukaa katika mazingira mazuri. Kwa hiyo walimu na wenyewe ni watu ambao wanapenda kukaa sehemu nzuri, wafurahie kuwa shuleni wakiwa wamekaa kwa kufurahia. Kwa hiyo akaona pia Msaada wa viti utakuwa pia kitu kizuri kwa ajili ya walimu. Kwa hiyo wanafunzi wamepata mipira na walimu wamepata viti.
Ndiyo, walimu walilazimika kukalia madawati ya wanafunzi ili hali kutimiza haja zao kutokana na uchakavu wa viti uliokithiri.
Shule ya msingi Mabusau ina jumla ya wanafunzi 452. Shule hii ina mapungufu mengi tu ambayo iliyopelekea tuwe ina mapungufu mengi tu. Hali hii ilisababishia tu mwaka 2019 tulimuita mgeni rasmi Bi Joyce Martin kuwa mgeni rasmi katika shule hii, na yeye tulimueleza matatizo ya shule yetu, tukiwa na upungufu wa viti vya walimu na upungufu wa nyumba za walimu, meza za walimu, sawa. Hali hii uchakavu wa madarasa, alitukubalia kwamba kuna vitu ataanza kuvirekebisha baadaye akipata fursa. Sasa leo baadhi ya vitu ametimiza ahadi alizoziahidi, ametuletea viti vya walimu 11 na mipira 6 kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo hali hii ya kutuletea vile viti vitatusaidia katika matumizi mbalimbali kama kukalia tukiwa ofisini, saa nyingine viti tunavichukua au vinakaa kwenye madarasa wakati wa kusahisha. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza kwa kiasi fulani, japo matatizo hayajaisha. Pili, kama mnavyoona mazingira ya shule yetu, shule zetu hazina vibaraza, madarasa yamechakaa, tuna nyumba za walimu. Bado tunaendelea kumuomba mkurugenzi wa Yetu Foundation Bi Joyce Martin, kama itampendeza aendelee kutusaidia. Pia tuna programu ya kufanya mitihani ya kila mwezi kwa madarasa ya mitihani na madarasa ambayo sio ya mitihani. Huwa tunawachangisha wanafunzi au watoto wanachangia, wazazi wanachangia ile mitihani. Tulikuwa tunamuomba kama inawezekana, itampendeza, tukipata hata photocopy machine kwa ajili ya kudurufu mitihani ya kila mwezi au kila wiki itapendeza, kwa sababu shule yetu ina umeme.
Umeona hili darasa.
Katika sekta ya michezo nayo ilidorora kutokana na wanafunzi kukosa mipira, na wakati mipira iliyopo huenda ukasema ni sawa na bure.
Netball. Mipira hii kwa ajili ya basket, netball.
Shirika limejidhatiti na kushuhudia hilo kama changamoto ambayo inahitaji majibu, na badala ya kutegemea serikali pekee, nalo lilidhani kuwajibika ili kuendelea kukuza sekta ya elimu kama ilivyokuwa nia njema ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kwanza kwa upande wa walimu walikuwa na mazingira magumu kwa sababu viti vilikuwa havipo. Tunamshukuru kwanza mkurugenzi wa Yetu Foundation kwa sababu amesupport ili kuwapa motisha walimu kuweza kuipenda shule, ufundishaji utakuwa ni mzuri. Kwa hiyo ni moja ya kuleta hamasa kwa walimu kupenda shule, asione kwamba shule ni tatizo, kwa sababu kwanza sehemu ya kukaa ilikuwa ni shida. Kwa hiyo ni juhudi moja wapo ya kumsupport Mheshimiwa Rais kwa upande wa maendeleo ya shule.
Yetu Foundation lengo letu hasa ni kurudisha katika jamii, kwa sababu tunajua kabisa tunapowekeza kwa watoto manake tumeiwekeza jamii kwa ujumla. Tumetoa mipira na viti kwa maana ya kwamba mipira ni kwa ajili ya michezo na michezo ni afya kwa watoto. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu. Yetu Foundation itaendelea kutoa msaada kila itakapobidi. Maana yake ni kwamba michezo ni afya kwa watoto, na tumeona kwenye shule hii kulikuwa kuna upungufu wa viti. Kwa hiyo tumeamua kuanza na hivi vichache, lakini baadaye tutaendelea kutoa kadri Mungu atakavyotujalia.
Tumaini letu kwamba litaleta hamasa kwa vijana wetu katika michezo, kwa sababu sasa hivi jamii ya asilimia kubwa wanatambua kwamba michezo ni ajira. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi kila siku, kwanza mimi walikuwa wananisumbua sana kwamba tunahitaji mipira, na sio shule moja tu, nadhani kata nzima wana shida ya mipira. Kwa sababu ya hii kwamba sasa hivi tumetimiza hapa, naamini kwamba hata sehemu nyingine tutahitajika kusaidia. Kwa hiyo nachoomba tu kwamba walimu waitunze, waitumie vizuri na watoto wetu. Hata sasa hivi nimemaliza kuzungumza na walimu, nawaambia jamani, muhamasishe watoto wetu waipende michezo.
Kwanza inamfanya mtoto awe busy, asiangalie mambo maovu. Kwa hiyo ni imani yangu kubwa kwamba tutaenda kufanikisha hilo jambo.
Yetu Foundation,
Mwanga wa Jamii, Yetu Foundation.
mwanga wa jamii. Tuna mipango ya kufikia jamii nyingi kwa ujumla, lakini tumeanza na shule hii ya Nyabusalu kwa sababu tunaanza na nyumbani kwanza, lakini baadaye tutaendelea kutoa na sehemu nyingine pia.
Tunamwombea tu uzima kwamba sisi tupo pamoja na yeye. Tunamwombea azidi tu kutukumbuka wana Misungwi kwa ujumla, asiishie hapa. Naamini kwamba huu utakuwa ni mwanzo kwa shule. Nadhani kwamba kuna matatizo mengi. Unaona sasa hivi tulikuwa tumekaa kwenye chumba hakina hata floor, watoto hawawezi kusoma vizuri. Kwa hiyo tunamwombea Mungu amzidishie, kumfungulia njia aweze kupata wafadhili zaidi, aweze kusaidia jamii.
Wito wangu kwa shule, kwanza kabisa nikianza na walimu, manake walimu ndo wasimamizi wa wanafunzi wetu. Walimu, mipira hii isiwe ya kuweka, lakini mipira hii iwahamasishe wanafunzi, hata wale ambao walikuwa hawawezi kufanya mazoezi waanze kufanya mazoezi. Wito mwingine pia ni kwa ajili ya jamii, tuige mfano wa Yetu Foundation. Yetu Foundation sio kwamba tumekamilika kila idara, lakini tunawahamasisha hata wengine aliyenacho aangalie sehemu ambapo panapunguka, wanaweza wakatusaidia pia. Lakini sisi tumeanza na hivyo vichache, tunawakaribisha na wadau wengine wenye mapenzi ya maendeleo ya michezo na jamii kwa ujumla, tuweze kuungana nao kwa ajili ya kuendelea kusaidia jamii yetu.
Bila shaka kiu kilichokithiri muda mrefu huenda tukasema kimepata maji baridi. Msaada huu sasa unatazama kama mwarobaini wa changamoto kadhaa zinazokabili shule ya msingi Nyabusalu. Upatikanaji wa viti walau utasaidia utulivu kwa walimu na hivyo kufundisha kwa utayari uliotukuka haswa.
Tumefurahi sana sana kutokana na ugeni huu uliokuja kwetu, ugeni wa mradi huu wa Yetu Foundation ambao tumepata viti. Kusema ukweli, kabla ya mradi huu tulikuwa na tatizo la viti. Tulikuwa na tatizo la viti kiasi kwamba wakati mwingine ilikuwa inabidi walimu hata tunachukua tukiwa na kikao hata cha walimu tu ofisini, inabidi tuchukue madawati ya wanafunzi ili tuweze kutosheleza. Lakini kupitia mradi huu, mimi binafsi pamoja na walimu wenzangu tuna furaha na tunashukuru sana kwa sababu viti hivi vimeweza kututosheleza. Tunakaa kwa amani, tunafurahi. Kwa hiyo tunashukuru sana kupitia mradi huu.
Ujumbe ninaompa Dada Joy na taasisi kwa ujumla ya Yetu Foundation, kwanza hatutamwangusha, tuko pamoja naye, tutalia machozi naye, tutatembea naye. Pili, kama mlezi wa shule asituchoke, aendelee kutusaidia, na hasa kwa upande wa taaluma, lazima tupigane kiume ili kuinua taaluma ya shule yetu, na tunamwahidi matokeo ya darasa la saba yeye akaangalie kwenye mtandao, ataona tunachokifanya.
Swala la mipira, tumepata mipira ambapo kabla ya hapo tulikuwa na tatizo la mipira, wakati mwingine tukiazima, wakati mwingine tukifaragua ili wanafunzi wetu waweze kufanya vizuri michezo. Lakini sasa hivi tuko vizuri, tuna mipira ya kututosha, tutafanya mazoezi ya kutosha kwa sababu mipira tunayo, tutafanya vizuri katika swala la michezo. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Uongozi wa serikali ya kijiji cha Nyamle umeweka wazi ya kwamba msaada uliotolewa na shirika hili ni hali ya kutia moyo, wakati ikishuhudiwa taasisi hii ikiendelea kushirikiana vyema na serikali kwa kuondoa mapungufu shuleni hapa.
Binafsi nimefurahi mno, nimefurahi sana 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 kupokea msaada hii kutoka Yetu Foundation. Viti 11, mipira 6. Kiukweli ninashukuru mno kwa sababu kama kijiji tulikuwa na mzigo mkubwa mno kuweza kufidia mapengo haya kwa ajili ya shule yetu, viti pamoja na mipira. Na watoto hapa wamekaa muda mrefu hawana mipira kwa sababu kijiji uwezo ni mdogo wa kuweza kwenda na mambo haya yote, maana tuna kijiji chetu hiki na vitongoji 5. Kwa hiyo maendeleo yanahitaji katika vitongoji vyote vitano. Kwa hiyo tunapopata misaada kama hii Tunashukuru mno, maana inakuwa imetupunguzia kabisa gharama kubwa mno. Kwa mfano viti 11, viti 11 ambavyo tungeenda kwenye kijiji tungeweza kuchangishana wananchi, nao ni kazi ngumu, kwa sababu wananchi pia sasa hivi kuna kazi kubwa ambayo tulionayo, tunachangia zahanati, tunaongeza zahanati ya kijiji. Kwa hiyo kuwaingizia mchango tena wa viti inakuwa shida kidogo. Kwa hiyo nashukuru mno kwa sababu ya msaada huu utakuwa umetupunguzia mno shida ya viti shuleni, lakini pia tumepata jambo jema sana kwa ajili ya michezo shuleni. Watoto wetu watacheza tena kwa raha kabisa. Tumepewa aina tatu za mpira, mipira ya football, netball na volleyball. Kwa hiyo tunatumaini kwamba vipaji vitapatikana kupitia msaada huu.
Jicho la wanafunzi limetazama mbali kufuatia walichokishuhudia sasa.
Pia tumeweza kuona viti vilivyoletwa ni viti 11. Ameweza kukadiria walimu wetu walioko hapa hii shule. Unaona hata viti vyetu pale vilikuwa ni vibovu, viti vinaunganishwa ili visiweze kukatika. Hata kulingana na madarasa yetu, tunaweza kuomba madarasa yetu yakaweza kutia tafadhali madirisha, sababu wanafunzi wa hapa kuna wanafunzi watundu wanaweza ruka kwenye madirisha na wakaweza kuumia.
Asanteni sana kwa kutuletea hivi vifaa. Viti vilikuwepo vichache, vimechakaa, vingine vimekatika. Walimu walikuwepo wanakaa kwenye madawati na vifaa vya mchezo vilikuwepo vichache sana, vilikuwepo viwili tu. Lakini tunasema asanteni sana na tutaendelea kujifunza kusoma mpaka mwisho.
Tunashukuru sana kwa kutuletea vifaa vya michezo, na vifaa hivyo ni mipira, kwa sababu wakati wa nyuma tulikuwa tunahangaika, vifaa tulikuwa navyo lakini vilikuwa vikidhi mahitaji na vingine vilikuwa hatuna na vilikuwa vingine ni vibovu. Kwa hiyo mipira hii mliotuletea itaenda kutusaidia katika sekta ya michezo. Tuko nyuma shule yetu, lakini tuna imani mmetuletea hivi vifaa itaweza kutusaidia tuwe mbele katika sekta ya michezo na pia kiafya, kwa sababu michezo inasaidia, ni mazoezi.
Ilikuwa na uhaba wa mpira, ilikuwepo mipira mibovu, mingine ilikuwepo sawa, lakini ilikuwa haitoshi kwa mazoezi. Sasa tunamshukuru, tutaongeza bidii katika michezo ili kufikia malengo yetu tunayohitaji. Baadhi yao wana malengo ya kuwa wana michezo, wengine zitatusaidia kwenye mazoezi.
Kabla ya hii mipira kufika hapa, tulikuwa hatuwezi hata kufanya mazoezi kwa sababu mipira yetu ilikuwa ni mibovu, mipira mingine ilikuwa imechanika, na hii mipira itaweza kutusaidia katika kufanya mazoezi na kuimarisha viungo vya mwili ili viweze kukaa imara.
Hakika hii imesalia kuwa safari madhubuti ya shirika la Yetu Foundation, ikithibiti nia ya kweli ya kuiangazia jamii iweze kuishi maisha bora pasina shaka. Wanasema huku ni kurudisha faida kwa jamii kutokana na mafanikio yaliyopo. Naam,